Kuhusu elimu juu ya uchumi wa bluu. Mimi nadhani uchumi wa bluu ni kwamba labda ukiusema hivyo kwamba tunazungumza uchumi wa bluu, mtu anajiuliza uchumi wa bluu ni nini? Tafsiri rahisi ni kutumia rasilimali za bahari basi. Kama utavua, huo ni uchumi wa bluu. Ukijenga hoteli kwenye fukwe, huo ni uchumi wa bluu. Ukitoa mafuta na gesi kutoka baharini, huo ni uchumi wa bluu. Watu waelewe hivyo. Ambacho hakijaeleweka ni kwamba uchumi wa bluu kwa wananchi wa Zanzibar, maadamu sisi hatuna uwezo wa kuchimba mafuta na gesi, kwanza tushughulike na uvuvi, kwanza tushughulike na utalii. Sasa huu uvuvi ndio yale maboti mnayoyasikia 577 yenye uwezo wa kuvua tani moja moja na mengine tani mpaka 5 mpaka tani 10. Tuwape wananchi waweze kuwa na zana za kisasa zaidi. Mimi nadhani utaeleweka hayo maboti yakishapatikana. Watapata maboti, watapata nyavu, watapata maboti yenye mashine, watakwenda mbali zaidi. Wakipata mkulima huyu mvuvi wa sasa anayepata kilo 2-3, akipata tani 1 ataujua uchumi wa bluu. Kwa hivyo haya maneno yanayoendelea sasa hivi yana muda tu. Utapatikana uchumi wa bluu ambao nauzungumzia mimi, wa wavuvi kuvua kwa kisasa zaidi, wavuvi kupata mazao mengi zaidi na kupata viwanda vya kuchakata samaki ili wawe na soko la uhakika. Hapo tutakuwa tumeelewana. Nadhani lugha rahisi ya kuwaelewesha watu ni faida ziwafikie kwanza, ndipo watakapoelewa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.